And thereafter,
Zimbabwe imezindua sarafu ya dhahabu ya karati 22 kama sarafu yake mpya. Sarafu hiyo iliyopewa jina la Victoria Falls ni juhudi za Benki Kuu kukabiliana na mfumuko wa bei uliofikia asilimia bilioni 5 mwaka 2008 kulingana na Shirika la Fedha Duniani IMF.
The bank is today released the first.
Leo tumetoa takriban sarafu 2,000 sokoni. Mawakala wa ndani walianza kuuza sarafu ya dhahabu kwa msingi wa wakala kwa bei ya awali ya dola 1823.8 kwa kila sarafu ya dhahabu.
$1,823.80 per gold coin.
Lakini hatua hiyo inaweza tu kufaidisha wale walio na pesa za ziada. Hatua hiyo ambayo haijawahi kushuhudiwa ilitangazwa siku ya Jumatatu na Benki Kuu ya Zimbabwe ili kuongeza imani katika sarafu ya nchi hiyo.
What we expect to see is that we see
Tunachotarajia kuona ni usawa katika kiwango cha ubadilishaji wa fedha. Tunatumai kwa sarafu hii mpya bei zote zitashuka na kwa hivyo tunatarajia kuona utulivu wa bei katika uchumi.
Price stability in the economy.
Imani katika sarafu ya Zimbabwe ni ndogo sana, hususan baada ya watu kuona akiba zao zikidorora baada ya mfumuko wa bei wa mwaka 2008. Benki Kuu ilitoa sarafu 2,000 kwa benki za biashara siku ya Jumatatu.
Gold coins can
Sarafu za dhahabu pia zinaweza kununuliwa kwa kutumia sarafu nyingine kama vile randi ya Afrika Kusini, pula ya Botswana, dola ya Australia na pauni ya Uingereza.
Kulingana na gavana wa Benki Kuu ya Zimbabwe John Mangudya, sarafu hizo zilitengenezwa nje ya nchi lakini hatimaye zitatengenezwa nchini Zimbabwe. Maureen Medza, Mwanzo TV.
Yes, sir.